Watu ukikutana nao ndani ya dakika moja kupandisha madhabahuni kwake, ulimwengu mzima umekufahamu. Ulimwengu mzima ufanyaje? Unajua kuna kitu kinaitwa umefanya endorsement. Yaani ni sasa mimi leo hapa siliko Chinangali, niende kwa Mwamposa nipewe mic, alafu nihubiri injili ndani hata nusu saa tu, alafu akawaambia huyu anapatikana Chinangali. Wazo Jumapili ya kwanza hapa itakuwaje? Hivyo ni sababu nakiongea kweli? Nataka nifungue akili yako, maana wewe mnahisi kwamba vipawa mlivyopewa havina manufaa kwenye maisha yenu. Ukiona mtu amekupa kitu maana yake hana matumizi nacho tena. Ukiona mimi nimekupa nguo yangu uvae, maana yake sina matumizi nayo au siwezi kuihandle tena. Ila wewe unaweza kufanya nini? Ukawa na matumizi nayo na ukaihandle. Mungu hana matumizi na kipawa chako cha kuimba. Kama ulikuwa hujui. Hauimbi kwa ajili ya Mungu. Hey, hey. Unaimba kwa sababu siku ukitoboa ni umetoboa kwa ajili yako. Mungu amekupa kipawa ili uinuke kwenye maisha yako. Hivi kuna mtu ananisikia vizuri? Sasa Mungu ana akili. Mungu ameshajua kwa kipawa hiki huyu atainuka. Lakini kwa mabega haya alionayo juu wanangu watateseka. Kwa milango yote ya fursa inafungwa. Nisikize vizuri. Kuna kitu kinaitwa fursa. Kuna kitu kinaitwa kipawa. Kuna kitu kinaitwa tabia. Unaweza ukawa unatafuta fursa ya kuimba hata tu na yule nani Zoravu, eh? Yule Zoravu mwenye manywele mengi yule. Zoravu, eh? Zoravu. Au unatafuta kuimba na Angel Magoti. Angel Magoti. Au Angel Bernard. Au unatafuta kuimba na mama yetu Malkia wa nyimbo za Injili. Unajua ni nani? Rose Muhando. Akiweka tu kwenye stage yake pale, upende usipende, lazima watu watakufuatilia. Lazima. Na maana yake maisha yako lazima atakukutanisha na wengine wa kusaidia huduma yako. Ile ni fursa. Sasa mtumishi wa Mungu imefunguka. Ikifunguka tunataka kipawa ndio kifanye kazi kama ulikuwa ni mwimbaji. Kwa maana yake utatakiwa uimbe vizuri. Uimbe vizuri. Uimbaji ambao umeongozana kwa maombi na Roho Mtakatifu. Ukikubalika, ukapata cheo, ukapata nafasi. Sawa? Kinachokubakisha mle ndani sio tena fursa na kipawa, ni tabia. Tabia. Hakuna kiongozi aliyetembea na mtu yote kwenye uongozi wake bila kumjaribu. Hayupo. Nakwambia kweli, hayupo. Lazima kama Rose Muhando atakupitisha. Atakwambia nenda Lindi, nimealikwa, nenda kaniwakilishe. Anachofanya akupe hela matumizi, atakupa tu labda hela ya nauli akikupenda. Kulala utalala kanisani, sio hotelini. Unaanza kujiuliza, na utumishi wote huu nikalale kanisani? Unadhani labda ni akupendi, kumbe anakupenda ila anajaribu moyo wako. Hautaweza kutembea na wakuu kama tabia yako ni mbovu. Hautaweza. Hautaweza kukaa na wakuu kama tabia yako ni mbovu. Unaweza ukawa na kipawa kizuri cha kuimba. Unaweza ukawa una neema ya milango ya fursa inafunguka mara nyingi. Lakini kama tabia ni zero, nakwambia fursa zitafunguka, kipawa kitaonekana, lakini hautaendelea kukaa kwenye hiyo fursa. Tabia. Unanisikia vizuri? Mama yangu huwa ana madili yake. Shangaa tu ameitwa njoo Iringa, njoo Morogoro, njoo. Unadhani hawana watu wengine kuwaita mpaka mtu ambaye Chinangali kijijini huku? Wapo. Lakini yawezekana kama alikuwa ajui, labda na mimi nimsanue leo. Yawezekana amemtafuta kwenye tabia, sawa, namna anavyoongea na watu, anavyosaidia watu, anavyoshauri watu, anavyochukulia mambo wakati mambo yamekuwa ni mazito. Sema yule anatufaa. Yule anafanya nini? Unabii. Sio tu kwa sababu umetabiriwa na dhamiri. Dhamiri yako ni ipi? Umeambiwa wewe utakuwa ni rais wa nchi. Utakuwa rais wa nchi. Hapo tu umeanza kutunyoosha, hata kama hata kwenye chama hukujui. Umeanza kutunyoosha. Niliambiwa mimi rais nitakiti nikae hapa. Mimi hey, I tell you, hautatoboa. Hebu sema unyenyekevu. Bible inasema Mungu Wenye kiburi. Wapo wanyenyekevu. Nini? Neema. Sema neema. Tuna neema za aina mbalimbali. Tunayo neema moja ambayo tuna share, inaitwa neema ya wokovu. Lakini neema zilizobaki zote tunatofautiana. Mfano, iko neema ya huduma. Nimekuwa nikisema tunaambia, yule kijana Jumapili anakuwa na watu wengi. Mimi akili yangu inaniambia au sio watu wengi. So unaelewa vizuri eh? Ila mwingine anasema huyu ameanza huduma ana miaka tu miwili lakini ana watoto. Mimi nasema bado. Lakini bado naenda mbele naambia jamani, ni neema ya Mungu. Ni neema ya nini? Hebu sema neema ya huduma.
Neema ya huduma.
Sikiliza. Neema yangu na mchungaji Mbalai, sawa mtumishi wa Mungu, zinatofautiana. Mimi na mchungaji ndugu yangu wa Kigoma nani jina? Damasi, tunatofautiana neema ya Mungu. Tunatofautiana. Ila neema ya wokovu ni hii, ni moja. Mungu ndiye anayetoa neema. Anatoa nini? Lakini anasemaje? Wapinga wenye kiburi. Wapinga wenye nini? Wapa neema nini? Wanyenyekevu. Mpaka neema mwanangu ya mafanikio ipo. Ndio maana utakuta huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa. Neema inapimwa kwa namna ambavyo unamtii Mungu. Kwa kiwango kikubwa unachomtii Mungu, neema kubwa inakalia juu yako. Ninasema kwa kiwango kikubwa unachomtii Mungu, neema kubwa inakalia juu yako. Kwa hiyo dhamiri mwanangu inahitajika ndani yako. Unavyotabiriwa makuu, mchungaji kuambia wewe ni mtu mkuu, hakutegemea wewe ujiinue, lakini tulitegemea wewe umtukuze Mungu kwa namna ambavyo amekufanya nini kuwa mkuu. Leo kuwafundisha watu hapa somo la uongozi kuhusu mambo ya unabii, nikawaambia hivi, kumwambia mtu kwamba ni mkuu sio kumfanya mtu afanye nini vile ajiinue. Nikasema unyenyekevu sio kujishusha. Unyenyekevu ni kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wanajua unyenyekevu ni kujishusha, kujipunguza. Unyenyekevu sio kujishusha. Unaweza ukajishusha na bado ukawa sio mnyenyekevu. Unyenyekevu sio kujipunguza. Nisikilize, naomba nifungue kichwa chako vizuri. Unyenyekevu ni kujiona sawa na Mungu anavyokuona, sio kinyume na hapo. Kama Mungu anakuona wewe ni mkubwa, jiona nani ni mkubwa. Unachotaka kufanya, usinyanyue mabega. Mtukuze Baba wa mbinguni. Mwambie Baba, nakushukuru. Umenifanya kuwa mwimbaji mwenye sauti bora. Sifa ni za kwako, utukufu ni wa kwako. Unamshangilia Mungu kwa sababu ya sauti aliyokupa. Unamwambia Baba, asante, umenipa jicho la kuona. Mungu endelea kunitumia kwa ajili ya watu wako.
Amina.
Huo ndio unyenyekevu. Unajiona kama Mungu anavyokuona. Unajitambua sawa sawa na Mungu anavyokutambua. Sio kujipunguza. Unaambiwa ni mtu mkubwa. Mimi sio mtu mkubwa bwana. Usinipandishe vyeo. Unajiweka na andiko. Ajikwezaye atashushwa. Ajishushaye atakwezwa. Bwana atusaidie sana. Ni kazi ya Mungu kumuinua mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuinuaje? Utakapoamua kutembea kwenye njia zake. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, naomba unisaidie. Kuna mtu anaomba sasa na mimi kweli hapa? Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, naomba unisaidie. Ule unabii niliotabiriwa usiwe sababu ya mimi kuinuka, ya mimi kujiinua, ya mimi kujiona, lakini unabii huo niliotabiriwa, Baba, ukakutukuze wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakuja ugundue kutokuwa na imani kunafanya unabii uchelewe. Kutokuwa na nini? Kunafanya unabii uchelewe. Lakini kutokuwa na dhamira njema, kutokuwa na dhamira nini? Inapelekea unabii uchelewe. Wewe mama, andika. Haujaja kuniangalia mimi hapa kwa jina la Yesu. Andika.
Na nitakuwa hizo notes baadaye. Wewe charanga tu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Ni muhimu sana. Nimesemaje vile ambacho umekiandika hapo? Kabisa. Kutokuwa na imani ni sababu pekee inafanya unabii ufanye nini? Uchelewe. Kutokuwa na dhamira njema. Dhamira nini? Neno dhamira unaweza ukaliita nia. Unamwambia Mungu, Baba, muda wangu wa kuolewa naona umefika. Baba, nataka niolewe. Kuolewa sio shida. Shida inakuja unaolewa ili iweje? Unaolewa ili? Hilo ni swali ambalo nimemuuliza mtu juzi, kama sio jana. Anaambia mchungaji, hujaoa mpaka leo. Nikamwambia ninaoa ili iweje? Nipe sababu. Kaniangalia tu machoni hivi. Nikamwambia sasa, kama ambacho wewe unaniambia nifanye hujui kuelezea, unafanya mimi unaniambia mimi ili iweje? Mimi najua sababu. Muulize mtu aliyeolewa, umeolewa ili iweje? Maana ukishindwa kujua kwa nini umeolewa, ndio wewe utaka uwe mama kwa wewe baba wa watu. Wewe ni mama kama mama yake mzazi. Haujui kwa nini umeolewa. Lakini ukijua kwa nini umeolewa, hauwezi ukawa mama mzazi kwa mume wako. Hauwezi kuwa kiongozi kwa mume wako. Sema hili kanisa linatufundisha wanawake tuwe watumwa wa wanaume. Wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema. Ila nakwambia ukweli. Kama hujui kwa nini unataka kuolewa, ni heri usiolewe. Kwa sababu itakuwa ni hatari sana. Kama hujui, niletee 500,000 kufundishe. Petition. Kwa nini unataka uolewe? Au kwa nini unataka uoe? Na ukishaolewa unataka ufanye nini? Na matokeo yake ni yapi? Sikia tu mjinga anakuambia nimeshakulala peke yangu, godoro kubwa na garamka huku na garamka na huku na huku na huku na huku. Siambii hata sogea huko. Siambiwi. Kwa hiyo ndio sababu. So mchukua hata mtoto jirani naye. Sasa unataka tu ambiwe sogea huko. Chukua mtoto jirani naye. Nilimuuliza mtu jana, ni mtumishi wa Mungu. Eti kwa nini hujaolewa? Nikamuuliza kwa nini nioe? Nipe sababu. Akaniambia si imeandikwa si vyema mtu akae peke yake. Nikamwambia mtu yupi? Nielezee mtu yupi kibiblia. Akaniambia Michael, hujawahi kushindwa wewe. Haya bwana, kwa heri. Nikamwambia utajua hujui. Usiolewe kwa sababu fulani alisema muda wako kuolewa tayari. Olewa kwa sababu unajua kwa nini naolewa. Binti yeyote ambaye hawezi kuwa, hawezi hataki kumilikiwa na mume wake, huwezi kuwa kwenye ndoa. Bible inasema mwanamke utakuwa na wivu kwa mume na atakutawala. Neno la Mungu limeshasema wewe utakuja mtawale mwanaume watu masumbuko. Utapigwa mpaka ujute. Oh baba. Jana kanipiga ngumi na mashavu baba. Ulifanyaje? Nilimwambia ache kunywa pombe. Natia kwanza rohoni afu natulia. Mpaka utakapokuwa na akili ya kuongea na mama anayeelewa pombe. Mpaka utakapokuwa na akili. Wewe unadhani Mungu angekulea haraka haraka hivyo tungeona mimi naelewa? Mungu hayuko hivyo. Mungu hana matokeo ya haraka haraka watumishi. Mungu hana matokeo. Nikuulize swali. Mahindi yanayochomwa kwenye moto uliotulia na ule moto ambao ni mahindi yapi yanaiva haraka? Okay, nimekosa swali langu. Ni mahindi yapi yanayoiva vizuri? Yaani kama unataka kuzimika hivi, Huo ndio moto ambao unachoma mpaka ndani ya hindi. Kila linanukia vizuri. Sasa kuna watu wanataka kukua kiroho haraka haraka kama kifuu cha nazi. Hautaweza. Mara fulani nikamsikia kijana mmoja kule mjini akawa anasema baba yetu hajui kuomba sana. Anaongea baada ya mchungaji wake kiongozi. Wewe mpaka mtu uogope, mpaka mtu amekuja kuanzisha huduma. Unasema hawezi kuomba muda mrefu. Sasa yule baba ndo kaniambia mimi ni prophet by nature. Alivyosikia ile maneno akaniambia, mwanangu, kuna ndugu yako mmoja nataka yule mic aombe. Sasa anasema mimi si kuomba. Nataka